Hata kama ule mdogo wangu wa mwisho ule Gegedi yule pale ambapo mimi nilimpa yule mtaji kwamba ataenda kuchukua pikipiki. Ehe, ile pikipiki sasa mimi nikamwambia fanyaje? Hela anampa mama. Lakini cha mwisho yeye eti amekuwa mlevi, amekuwa mvuta bangi yeye nini nini, mimi ndo nimempokonya. Na mpaka unavyoona hizi simu nyingi anazopiga bi mkubwa. Mimi nimempokonya. Bado anamtetea mwanae. Niendelee kumpa ile pikipiki.
Eti Jay. Hivi yule rafiki yako Musa yupo? Nimekamisi. Kaona.
Musa yupo kwao Ifakara kule. Yupo kwao Ifakara. Sasa mimi ndo maana nikawa nasemaje? Labda ile pale nanili nikichukua nikisema nimpe rafiki yangu ule Kevo, ile bodaboda nimpe rafiki yangu Kevo. Kevo lazima atakuwa analeta hela.
Hivi Musa hivi kule kwa Ifakara anakaa nani? Ana mpenzi?
Hamna, yupo tu anajishughulisha na kilimo. Analima lima, yupo tu.
Ah, analima nini?
Si analima nini ya sijui mpunga sijui nini karanga, anajua yeye.
Maana nimemisi sijamuona muda.
Ndio hivyo yupo Ifakara kule. Analima lima. Sasa nikanasemaje? Ili swala la kumpa Kevo boda boda awe analeta hela kwetu na kwa bi mkubwa, wewe ili swala ulikuwa unalionaje?
Yaani unajua mimi Kevo simwamini. Yaani boda boda, yaani bora ungempa Musa. Unajua yule Musa mpole, mstaarabu. Musa kwanza mchapakazi, msafi. Yaani ile pikipiki ukimpa yeye, sikwambie mtu, yaani mademu wote anapanda pikipiki la Musa. Mtu mmoja kajazia hivi. Uchukuliaje yule? Si unaona jinsi alivyo eh? Kwanza mzuri. Yaani kwanza ni yaani kimlaga Musa. Yesioga na furahi sana, ndio nafurahi. Hata ile pikipiki ukimpa Musa, baby tunapata hela. Hata leo ikiwezekana. Si kwa chumba kimoja kile kina mtu. Tunampa pikipiki, tunampa na kile chumba. Au unasemaje?
Musa.
Musa anakaa papa.
Mpo. Unajua nimeanza kukuona muda tu Musa, Musa hivi, Musa hivi, Musa hivi, Musa hivi. Wewe una nini na huyo Musa?
Baby. Kwani mimi kuna ubaya kumwongelea Musa?
Ah, wewe huyu Musa akaingiaje kwenye mada yetu wakati mimi nilikuwa namzungumzia rafiki yangu Kevo? Wewe umemuingizaje Musa? Eh? Unamtaja Musa tangia siku ianze. Musa, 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 Musa. Wewe mwanamke. Mimi sipendi hayo mambo ujue.
Umenielewa vibaya. Sawa. Umenielewa vibaya mume wangu. Unajua Musa, yaani yule ni msafi, mchapakazi. Sasa unampa Kevo hata pikipiki kule.
Aya, huyo Musa aje kukaa hapa ili weje kwa jinsi unavyomsifia wewe hivyo, aje akae hapa ili weje.
Hata sasa kamkoa kwa ikija hapa si unampa chumba au unapela lingine ukampa kapange wakati chumba kipo ndani, mtu kipo bure tu. Sasa okay, hivyo unamng'ang'ania wewe mtu yule mvuta bangi tu yule. Unampa pikipiki acha kijiweni kampa mtu yuko za kimaskani anavuta bangi.
Mimi sipendi. Bena, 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 usinivuruge. Naanza kukuona tangu muda unataka univuruge.
Mimi sikuvurugi.
Wewe na huyo Musa kama kuna kitu mnakifanya, kama kuna kitu mnakifanya hamjanijua mimi ni nani. Nyie hamjanijua mimi ni nani.
Sasa kitu gani sasa?
Oho, mimi nitawapoteza na siogopi kumpoteza mtu duniani. Dakika sifuri.
Sasa mume wangu, haya yote yanatokea wapi? Si kitu cha kuongea tunakuelewana.
Basi Musa mimi simtaki. Simtaki Musa.
Na mimi mvuta bangi yake simtaki humu ndani.
Ah, kwa hiyo tunabishana yani.
Hatubishani. Sasa wewe hivi kabisa akili yako unampa pikipiki kwa hivyo. Hivi leo pikipiki unajitaka hujitaki? Mtu mmoja na matukio kibao yule. Bora Musa mpole, mstaarabu, mkaka watu.
Muona hapo unapoharibu, muona hapo unapoharibu.
Hana shida. Hata nalimu nini?
Sasa sikia, pikipiki inabaki. Apewe mtu yoyote. Tampa bibi yangu, atakuwa anaendesha.
Baby.
Musa, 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 Musa.
Cut.